Imekuwa ni afueni kwa wakazi wa Nkaroni, Samburu Mashariki baada ya kukamilika kwa mradi wa maji uliokuwa umejengwa eneo hilo kwa ufadhili wa serikali ya kaunti na ushirikiano wa World Vision. Mradi huo wa usambazaji maji kupitia kwenye mifereji ni wa kwanza kuwahi kujengwa eneo hilo.
Kulingana na jamii ya Wasamburu, neno Nkaroni linamaanisha eneo lisilo na maji. Hivyo kukamilika na kuzinduliwa kwa mradi huo wa maji ni afueni kwa wafugaji hapa waliolazimika kusafiri mwendo mrefu kusaka maji awali.
Unaenda distance almost kilomita 15, unabeba jerikani moja 20 liters, unarudi nyumbani kama umechoka. Hiyo maji bado ni kidogo, haikutoshi kwa manufaa ya nyumba. Unakuta mgongo imekuuma, unalala, lakini pia huwezi lala kwa pia ni wewe tu ndio bado kesho watoto wanakutegemea pia ushote maji. So shida ilikuwa hivyo, lakini sasa maji unashota kwa karibu sana.
Tangu tupate uhuru, hii ndio fereji ya kwanza hii community wameona. Walikuwa wanategemea maji ya visima ambaye ni 8 to 10 kilometers away. So kina mama na wanafunzi wa shule wamesaidika pakubwa sana.
Hii maji ilikuwa mbali, wamama walikuwa wanaenda almost 6 hours kutafuta maji 20 liters na wanabeba kwa mgongo. Hiyo imesababisha watoto kutoka shule, imesababisha magonjwa, imesababisha hata usozano katika jamii.
Hali hiyo ya uhaba wa maji, kando na kuathiri wafugaji, elimu ya wanafunzi wa shule za bweni na kutwa pia ilitatizika.
Kama wanafunzi wa Nkaroni tumepitia mingi kwa uhaba wa maji. Kwa mfano, tulikuwa tunaenda lago ingine huko chini kuendea maji, hatukuwa na time, enough time kwa masomo juu ya kuendea hiyo maji. So tunashukuru sana na sasa tumepata maji, at least watu wanafua, tunapata maji ya kuoga.
Muda mwingi sana huwa tunatumia kwenda kutafuta maji. Kwa hivyo kwa sasa hakuna muda tena ambayo tutatumia kwenda kutafuta maji. Muda yote tutaweka katika masomo, na hata tutapata kwamba masomo ya jioni, masomo ya asubuhi tutakuwa tunafanya kwa sababu tutakuwa na maji.
Viongozi wa eneo hili wamesema kuwa mradi huo wa maji utasaidia kusuluhisha mizozo ya maji na malisho baina ya jamii za wafugaji.
The essence of this project is to empower women and girls, and we also want to increase water so that we reduce conflicts related to resources, especially for livestock. This is a project that we've done in partnership with the county government.
Hapa Nkaroni ni jamii ambao ni wafugaji, na kwa sababu ukosefu ya maji, wafugaji hao huwa wanahama, wanaenda mbali, wanaenda na wanasosana na majirani yao. Na sasa kwa sababu maji imepatikana, sisi tunaona kwamba mambo ya kusosana na majirani wengi ambao wako hapa kwa mambo ya malisho, kwa mambo ya maji yatapungua.
Zaidi ya familia 3,015 zitafaidi na mradi huo wa maji uliozinduliwa. Kuzinduliwa kwa mradi huu wa maji kwa kuwafuta machozi na kuwezesha kukata kiu ya maji. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Nkaroni, Samburu Mashariki.